السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بسلطانه وعظمته، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ثم أما بعد. Katika uzuri wa Uislamu na ukamilifu wake ni pamoja na Uislamu kuchunga heshima ya mtu mmoja mmoja, kuchunga utu wa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana katika maqasidu sharia, malengo ya sheria ni kulinda nafsi za watu, lakini pia kulinda heshima za watu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuutangazia umma kwamba kullu almuslim ala almuslim haram, Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake vitu vitatu anatakiwa aviheshimu. Maluhu, cha kwanza mali yake, cha pili damu yake, cha tatu heshima yake. Ndio maana katika sheria ya Uislamu kuna kitu kinaitwa haddul qadhfi, adhabu ya kusingizia. Kwa nini pamewekwa hii adhabu? Kwa ajili ya kulinda heshima ya Muislamu, kwa ajili ya kulinda hadhi ya Uislamu, lakini pia kwa ajili ya kulinda utu wa Uislamu. Lakini zaidi ya hapo, Uislamu umejali pia hisia ambazo mtu anazihisi. Ukatoa maelekezo kwamba wewe Muislamu usiwe sababu ya Muislamu mwingine kujihisi vibaya kwa kitendo ulichomfanyia au kwa kauli uliyomwambia. Bali kinyume chake, wewe Muislamu unatakiwa kuwa sababu ya Muislamu mwingine kujihisi faraja, kuhisi furaha kwa neno utakalomwambia au kwa kitu utakachomfanyia. Maudhuu hadha alliqa biidhnillahi tabaraka wa taala dhammu alihtiqar. Anwani ya kikao hiki kifupi kinasema ama inasema anwani hiyo dhammu alihtiqar, ubaya wa dharau. Allah azza wa jalla jinsi alivyotuumba kama anavyoeleza ndani ya Qur'an, ametuumba tuna hali tofauti tofauti. Wako ambao ni matajiri, wapo ambao ni maskini, wapo ambao wana ilmu, wapo ambao hawana ilmu, wapo ambao ni wazima na wenye maradhi pia wapo, kama ambavyo kuna wakike na kuna wa kiume. Wa kullu sinfin yahtaju ila al-akhar, na kila aina ya hizi tofauti ili ikae sawa inahitajia aina nyingine. Huwezi kujua ubora wa mrefu bila ya kuwepo kwa mfupi. Huwezi kujua uzuri wa mweupe kama mweusi hayupo. Huwezi kujua uzuri wa mwenye afya kama mgonjwa hayupo. Ahum yakhsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah anasema ameyagawa haya maisha katika hii dunia, na baadhi amewainua daraja, wengine akawaweka chini. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili watu waweze kutumikiana wao kwa wao. Kama si uwepo wa fakiri, mali ya tajiri isingekuwa na kazi. Kama si uwepo wa fakiri, tajiri asingekuwa na maisha ya kujivunia. Tajiri ana nyumba nzuri, nyumba ya kifahari, ina bustani nzuri, ina swimming pool. Inawezekana aliyemjengea haya yote anaishi kwenye kibanda. Huyu aliyemjengea kama na yeye ingekuwa tajiri asingepata muda wa kumjengea mwenzake. Kwa hiyo ni katika makosa mwenye nacho kumdharau yule ambaye hana. Kwa nini? Kwa sababu ili maisha ya huyu ambaye anamiliki yawe sawa, ni lazima apatikane yule ambaye riziki yake ni ndogo. Ndio maana Uislamu kwa hizi tabaka ambazo watu wanaishi ukatoa maelekezo kwamba isiwe sababu kwa upungufu ambao unauona kwa mwingine ikapelekea kumdharau. Allah ana hikma kubwa sana kutuumba katika tabaka tabaka hizi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhunna. Kisha Allah akataja aina za sukhriya, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Aya hii takriban sote tunaijua, lakini kabla ya aya hii, aya iliyotangulia, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Mimi ni Muislam na wewe ni Muislam, haijalishi utofauti wetu katika mambo mengine. Inawezekana sisi ni tofauti katika rangi, tofauti katika kabila, tofauti jinsia zetu, tofauti pia nchi zetu, lakini madamu sote ni ndugu, basi lazima tuive kwenye chungu kimoja. Haya mengine yamewekwa tu yawe ni viashiria vya kujuana kwamba huyu ni fulani, kabila fulani, nchi fulani, wa illa innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo ili undugu huu uendelee kuwepo, Allah akatoa haya maelekezo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wanatuambia ahlul ilmi, unaposikia wito wa aina hii ndani ya Qur'an unatakiwa utege lako sikio. Kwa nini? Ni moja kati ya mambo mawili, imma khair tu'mar bih au shar tunha anhu. Inawezekana ikawa ni la khairi unaamrishwa, au la shari unakatazwa. Lakini pia aya inapoanza na wito wa aina hii, ya ayyuhalladhina amanu, maana yake ni kwamba kile kinachokuja atakayeweza kukifanyia kazi, basi hii ni dalili kwamba yeye ni mu'min, na kama atashindwa kukifanyia kazi, kuna dosari na mushkila katika imani yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni Suratul Hujurat. Na Suratul Hujurat kwa mafundisho ya maadili yaliyobebwa ndani ya sura hii, mpaka baadhi ya ahlul ilmi wakaita Suratul Adab. Ni sura ambayo inafundisha mambo ya adab na miamala, kuanzia kuamiliana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mpaka kuamiliana Waislamu wao kwa wao. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, ndio mwanzo wa sura, lakini ndani ya sura hiyo tunaipata aya hii ya 11. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, isitokee kundi la watu wakalidharau kundi jengine, isitokee mtu akamdharau mtu mwingine. Kwa nini? Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah azza wa jalla kuliko hawa wanaodharau wenzao. Mara nyingi hizi dharau zinakuja kwa mizani za macho yetu. Mtu anamdharau fulani kwa sababu kilema, anamdharau mwingine kwa sababu chongo, Anamdharau huyu kwa sababu muonekano wake sio nadhifu, lakini kwenye mizani ya sharia haiko hivyo. Inawezekana kwenye jicho lako mtu ukamuona hohe hahe, hana mbele hana nyuma, wa huwa inda Allahi athqal min jabal Uhud, ile hali yeye mbele ya Allah azza wa jalla ni mzito kushinda mlima Uhud. Qala alayhi salatu wassalam, rubba rajul ash'ath aghbar, huenda ukamuona mtu ana vumbi, nywele zake timtim, dhi timraini, amevaa nguo ambazo taaban, watu wanamdharau. Lau aqsama ala Allahi la abarra, lakini lau ataapa Allah atakipitisha kiapo chake kwamba wallahi patafanyika kitu fulani, Allah anajalia hicho kitu kinafanyika. Siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akiwa amekaa na baadhi ya masahaba zake, tuko kwenye asa an yakunu khairan minhum, famarra rajul hasanul manzar wasim, akapita mtu mmoja ambaye ana muonekano mzuri, handsome. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza masahaba zake, mnasemaje kuhusiana na huyu bwana? Hebu semeni komenti zenu, mwekeni katika tathmini. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, kwa jicho la kawaida, hariyun, huyu mtu ana kila sifa. Idha khataba an yunkah, akiposa aozeshwe, na akizungumza asikilizwe, na anapomtetea mtu utetezi wake pia upokelewe. Kisha akapita mtu mwingine ambaye muonekano wake ni mbaya, tim tim. Bwana Mtume akawauliza tena masahaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, mnasemaje kuhusiana na huyu bwana? Wakasema, ya Rasulullah, kwa muonekano wake huyu bwana ana kila haki anapoposa kukataliwa, na anapozungumza pia asisikilizwe, na hata anapomwombea mtu shafaa asisikilizwe maombi yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, huyu mmoja ambaye mmemdharau ni bora kuliko huyu mwingine hata wakiwa 1000. Huyu ambaye mnamuona timtimu wa kawaida kawaida, mchafu mchafu, khairun, ni bora mbele ya Allah azza wa jalla min mil'i hadha au min mil'i al-ardi min mithli hadha, kuliko huyu mwingine hata kama watapatikana wengi wa aina hii watakaoijaza ardhi. Kwa hiyo huna sababu ya kumdharau mwingine bishaklihi wa hayatihi wa mandharihi au malbasihi, kwa sababu ya muonekano wake au mavazi yake au mwendo wake. La, asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao wanadharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah azza wa jalla kuliko yule ambaye anadharau. Kufaru Quraish, makafiri wa Kiquraish, lakini wote waliokuwa wanawapiga vita mitume wa Allah kabla ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kikubwa kilichokuwa kinawakwaza, kwa nini tukufuate ile hali waliokuamini mpaka sasa ni watu duni? Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, watu wa Nabiyullah Nuh, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, unatakaje tukuamini ile hali mpaka sasa waliokuunga mkono ni watu wa kawaida tu. Sisi watu na heshima zetu bana, hatuwezi kujumuika na watu hawa waliokufuata hivi sasa. Qala wama ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun wama ana bitaridil mu'minin. Nabiyullah Nuh akamwambia, msihukumu kwa hivyo mnavyotaka kuhukumu, hawa hisabu yao iko kwa Allah azza wa jalla. Wama ana bitaridil mu'minin, na mimi siku zote siwezi kumweka mbali yule ambaye anamwamini Allah azza wa jalla. Zama hizo za Nabiyullah Nuh, lakini mpaka wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, makafiri wa Kiquraish ilikuwa hii ndiyo hoja yao kwamba ya Muhammad, unataka sisi tujumuike na Bilal al-Habashi, tujumuike na Salman al-Farisi, tujumuike na Suhaib ar-Rumi, na hawa wote kwetu ni watumwa tu. Hatuwezi kukaa meza moja, kupanda jahazi moja na watu ambao kwetu wana hadhi ya watumwa. As-sukhriya, walikuwa wanadharau. Lakini je, hawa waliokuwa wanadharauliwa hawakuwa bora mbele ya Allah azza wa jalla?
Walikuwa bora kuliko wale ambao wanadharau. Bilal yubashar bil janna wa huwa yamshi ala thara, wa Abu Lahab ma'a talahubihi yubashar bin nar wa huwa yamshi ala wajhi al-ard. Abu Lahab ambaye alikuwa the most handsome, alikuwa ni mzuri, anameremeta uso wake, ndio maana akaitwa Abu Lahabin, na Allah akamuingiza kwenye moto ambao una lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Yeye ni Abu Lahab na ataingia kwenye moto wenye lahab. Kama ambavyo anameremeta ataingia kwenye moto pia wenye miale yenye kumeremeta. Abu Lahab huyu yubashar bin nar wa huwa hai, anabashiriwa moto akiwa bado yuko hai, ambaye alikuwa ni mzuri na sura nzuri. Na Bilal al-Habashi ma ifriqiyatihi wa sawadihi yubasharu bil janna wa huwa ala qaidi al-hayat, anabashiriwa pepo akiwa bado yungali hai. Asa an yakunu khayran minhum, huenda yule ambaye unamdharau akawa ni bora mbele ya Allah kuliko wewe ambaye unadharau. Qala wala nisaa'un min nisaa, wala isitokee wanawake wakawadharau wanawake wengine. Asa an yakunna khayran minhunna, huenda hawa wanawake wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah kuliko hili kundi lenye kuwadharau wengine. Katika mambo ambayo almufassirun wanatueleza hapa, wanasema Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu yadkhulu ar-rijalu wan-nisa, enyi mlioamini, wanaingia wanawake kama ambavyo wanaingia wanaume. Lakini baada ya kutoa maelekezo akarudia kwa mazungumzo maalum kuwaelekea wanawake, wala nisaun min nisain asa an yakunna khayran minhunna, wala isitokee wanawake kuwadharau wanawake wengine. Kwa nini wametajwa hapa kwa utajo maalum? Qalu lianna sukhriya fi nisai kathir, sababu dharau kwa wanawake ni nyingi mno. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, mwanamme ambaye ana sifa ya dharau anajishabihisha na wanawake. Sio kwamba kwa wanawake inafaa, haifai, lakini kwao imekithiri zaidi kuliko kwa wanaume. Wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhunna. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, yanha ta'ala ani sukhriyati bin-nas. Katika aya hii Allah azza wa jalla anawakataza watu wasiwadharau wengine. Dharau nini? Qala wa huwa ihtiqaruhum wal istihza'u bihim, ni kule kuwafanyia istihza na kuwafanyia kejeli na kuwashusha hadhi. Fa innahu qad yakunu almuhtaqaru a'zam qadran 'inda Allah wa ahabbu ilayhi min as-sakhiri minhu almuhtaqiru lahu, kwani huenda yule ambaye anadharauliwa akawa ni bora mbele ya Allah azza wa jalla kuliko yule ambaye anadharau. Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, amma binahyihi almu'minin, amekataza katazo hili kwa waumini wote. Katazo gani? An an yaskhara ba'dhuhum min ba'd, wasidharauliane wao kwa wao. Jamia maani sukhriya, Allah amekataza aina zote za dharau. Fala yahillu limu'minin, hivyo si halali kwa mu'min, an yaskhara min mu'minin, kumdharau mu'mini mwingine, la lifaqrihi, si kwa sababu ya ufakiri wake, wala lidhanbin rakibahu, wala simdharau kwa dhambi aliyoifanya. Usimdharau Muislamu kwa ukata wake, kwa kukosa kwake, wala usimdharau Muislamu kwa dhambi aliyoifanya. Wewe pia una zako, lakini Allah satarak, lakini Allah amekustiri. Kuna watu wanapenda sana kushabikia, angalia fulani amekamatwa ugoni, angalia fulani kafumaniwa. Mshukuru Allah amekustiri. Ni madhambi mangapi ambayo umeyafanya tena makubwa kushinda hayo ambayo mwenzako kafedheka nayo, lakini Allah amekustiri. Wallahi lau kanat lidhunubi raiha lama tajalasna, lau ingelikuwa madhambi yana harufu tusingeweza kukaa karibu karibu hivi. Kila mtu hapa ingekuwa na aina yake ya harufu. Kwa hiyo mu'min mwenzako akiteleza, farakiba dhanban la taskhar minhu, akiteleza akafanya dhambi usimdharau. Ikawa ndio kipindi cha kutangaza kwamba mwangalieni fulani Alikuwa anajifanya shekhe sana, anajifanya mcha Mungu sana, Mungu kamuumbua. Laalla Mungu amemuumbua fi dunya na wewe utaumbuliwa fil akhirah. Ayuhuma akhaf? Bora Allah akuumbue duniani ubaki salama fil akhirah, lakini tunamuomba Allah atustiri fi dunya wa fil akhirah. Mu'min mwenzako anapoteleza, mlinganie, muombe khair, lakini isiwe fursa ya kutangaza madhambi yake na kuyatangaza makosa yake. Allah Azza wa Jalla aliondoa msamaha kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anamuona mwenzake kila uchao anakosea, mpaka ikafika wakati akamfungia milango ya maghfira. Faqala lan yaghfira Allahu lak, wewe kwa hayo unayoyafanya Allah hawezi kukusamehe. Faqala Allahu azza wa jalla man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani ambaye ananiapia kwamba siwezi kumsamehe fulani? Kweli fulani anafanya makosa, lakini nani aliyotoa mamlaka kwa binadamu kuwapa kwamba mimi siwezi kumsamehe aliyonikosea? Basi natangaza kwamba huyu aliyekuwa anafanya madhambi nimemsamehe, na huyu ambaye alikuwa anafanya uchamungu lakini akajisahau na muingiza katika moto. Haina maana tufurahie watu wanapokosea, la, tusifurahie, lakini pia isiwe ni sababu ya kumwelekezea mtu vidole. Wanasema unapoelekeza kimoja, hivi vilivyobaki vyote vinarudi kwako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min husni tarbiyatihi, katika uleaji wake uliokuwa bora na mzuri, aliwakataza maswahaba kwa maneno mazito kumdharau mtu kwa sababu yoyote, kwa namna yoyote. Siku moja aliingia sokoni, palikuwa na bwana mmoja ambaye ni rafiki yake sana, ni mkazi wa mashambani huko. Bwana Mtume aliingia sokoni na yule bwana yuko, yuko, yuko sokoni. Akaja kwa nyuma akamfinika macho hivi, yamzahu bihi, akiwa anamfanyia mzaha. Wakana nabiyu yamzah wala yaqulu illa haqqan, na bwana Mtume kweli alikuwa anafanya mzaha, lakini anachokizungumza katika mzaha wake anazungumza ya kweli, hadanganyi. Kwa hiyo mzaha katika Uislamu upo, lakini si sababu ya kumfanya mtu adanganye. Na kuna waqai na ahdath mbalimbali bwana Mtume alikuwa anawafanyia mzaha masahaba zake, lakini kila anachokisema kilikuwa ni kweli. Mpaka Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah innaka latamzah, faqala na'am wala aqulu illa haqqan. Ewe Mtume, tunakuona mara nyingine unafanya mzaha, inakuwaje? Mbona huko serious kila saa? Akasema naam, nafanya mzaha, lakini ninachozungumza ni cha kweli. Kwa hiyo akamfumba macho huyu bwana, alafu akatangaza sokoni, man yashtari minni hadha alabd, ni nani ambaye atamnunua huyu mtumwa kutoka kwangu? Yule bwana akajua huyu ni mtume na hapa ananitania tu. Akasema idhan tajiduni kasida, ikiwa utanipiga mnada hii biashara utakula hasara, mimi sina bei mbele ya watu. Akasema la, lakinnaka inda Allahi ghali, wewe mbele ya Allah una thamani, usijidharau kwamba wewe wa porini, wewe wa shamba, ukija hapa wewe sokoni tu waleta nyanya. La, anta inda Allahi ghali, wewe mbele ya Allah ni ghali. Siku moja Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliwahi kumsema vibaya maneno ya dharau Bi Safia, akimaanisha kwamba Bi Safia yule mfupi hivi na hivi. Anasema pia wahakaitu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajula, lakini zaidi ya kumsema Bi Safia na ufupi wake, nikawa namuiga, kuna mtu namuiga mbele ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, jinsi anavyotembea, anavyofanya, na anafanya hivi mimbabi sukhriya, kama ambavyo hii inaweza kutokea, labda kuna kilema ukawa unamuiga naye vile anavyotembea kuonyesha dharau. Wewe Allah akakupa neema ya miguu miwili, mwenzako kamnyima mmoja, basi unamuiga vile anavyotembea. Hii yote ni dharau. Kwenye neno Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, laqad qulti kalima law muzijat bima'il bahri lamazajathu.
Bi Aisha, umezungumza neno ile kusema tu kwamba hasbuka min as-safiyati kadha wa kadha, Safia kifupi fupi hivi, huoni kwamba hii ni ila kwake? Maneno ya dharau. Bwana Mtume akasema umesema neno ambalo lau litachanganywa na maji ya bahari litabadilisha maji ya bahari. Hili neno lau tutalipa rangi tujalie ni neno la bluu, alafu litumbukizwe katika bahari, maji yote yanakuwa ya bluu. Au ni neno ambalo rangi yake ni ya njano, litumbukizwe katika bahari, bahari nzima inageuka kuwa rangi ya njano, kuonyesha kwamba maneno ya dharau yana uzito mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usizungumze maneno ya dharau walau kana mizahan, hata kama unazungumza katika namna ya kumtania mtu, kufanya naye mzaha, kwa sababu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inatosha mtu kuwa amevuna shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam i'tabara al-ihtiqara kibra, dharau ameizingatia kuwa ni sehemu katika kiburi. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hawezi kuingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake kuna walau chembe ndogo ya jeuri na kibri. Mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Je, ni katika kibri kwa yule ambaye anapenda avae nguo nzuri, avae viatu vizuri? Je, kupendeza ni kibri? Faqala alayhi salatu wassalam, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, hakika Allah ni mzuri, anapenda uzuri, na kuvaa nguo nzuri na viatu vizuri ni katika uzuri. Kwa hiyo Allah anapenda, si kibri hiki. Akasema alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Ghamtu nnas e izdirauhum wa ihtiqaruhum wasukhriyatu bihim, wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Na baba wa dharau ni Iblisu lain. Baba wa dharau ni Iblis al-lain. Kwa hiyo anayedharau wengine maana yake anamuiga Iblis. Iblis alionyesha dharau zamani kwa baba yetu Adam. Baada ya Allah Azza wa Jalla kumuumba Adam na kumpulizia roho, akawaamrisha malaika usjudu li Adam, fasajadu illa Iblis aba wastakbara. Lakini alipoeleza sababu yake ya kukataa, qala ana khairun minhu. Iblis akasema haiwezekani mimi ni sujudu kwa tope hii, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko hili tope. Ubora wako ukoje? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Angalia mizani ya Iblis, na ndiyo mizani ambayo yastamiluhu alba'd wa yukhti'un. Khalaqtani min nar, mimi ni bora kwa sababu umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na huyu si bora kwangu kwa sababu umemuumba kwa udongo. Hivi jamani, moto ni bora kuliko udongo? Katika hali tu ya kawaida, moto ni bora kuliko udongo? Ha? Kalla. Tabia za moto zinajulikana na tabia za udongo zinajulikana. Tabia ya moto ni kuchoma, kusambaratisha, na tabia ya udongo ni kukusanya na kurutubisha. Ndio maana mwenye mmea hatumbukizi kwenye moto, anatumbukiza wapi? Kwenye udongo. Kwa hiyo hata katika mizani ya kawaida Iblis amefeli. Lakini hata ingekuwa sawa kwamba annaru khairun min at-tin, isingekuwa ndio mizani ya yeye kujiona bora kuliko nani? Kuliko Adam. Sababu mbora ni yule aliyepewa ubora na Allah Azza wa Jalla. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii mizani ya Ibilisi jamani, hawapo ambao wanaitumia hata kwa namna nyingine. Mimi ni bora kuliko fulani kwa sababu mimi wa kabila fulani. Kuna makabila wanaonekana wao ni watumwa. Mimi ni bora kuliko fulani kwa sababu mimi ni wa mji fulani. Mimi ni bora kuliko fulani kwa sababu mimi ni wa maisha fulani. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumkemea Saadi ibn Abi Waqqas wakati anagawa ngawira. Saadi akataka kuchukua fungu kubwa. Alipoulizwa kwa nini, asema haiwezekani mimi nichukue ndogo alafu hawa watu wa kawaida kawaida tu, watu wakuja wachukue sawa na mimi. Faqala alayhi salatu wassalam, innama turzaquna wa tunsaruna bidu'afaikum, nusra ya Allah inapatikana na riziki Allah anawaruzuku pale ambapo mtawafanyia wema wale walio madhaifu baina yenu, wale wanyonge, mtakapowajali na kuwatetea, Allah azza wa jalla atawapa riziki na atawapa nusra. Maana yake msiwadharau, hata kama hali zao ni duni, hata kama ni wanyonge, msiwadharau. Innama turzaquna wa tunsaruna biduafaikum. Lakini pia asukhriya ni sifa katika sifa za wanafiki. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat ay yaibuka fi sadaqat. Wapo katika wanafiki wanaokutia ila katika sadaka. Kwa maana gani? Wakati watu wanafanya harambee, jamani, mwenye milioni akajitokeza, mwenye laki akajitokeza, mpaka imefika wakati mtu ana 50 tu akasema, jamani, na mimi 50 yangu hii hapa. Walikuwa wanamwambia ala, na wewe katika watu wenye hela umo, basi kimbelembele chako usiwengebaki nayo hii 50 yako. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Lipo hili, yani mtu anaweza akakufata anakuomba, na shida nisaidie 10,000, ukamwambia na buku, chukua hii buku, wacha dharau. Anakuambia wacha dharau. Yaani mimi naomba 10, wewe unanipa buku, si bora ungesema huna tu. Hii ndo nilionayo ya akhi, chukua, ayebaki na hela yako. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, huyu anaitwa maskini jeuri, la yadkhulu aljanna, alailu almustakbir, maskini jeuri. We maskini alafu una jeuri, mbona hivi vitu havifanani? Yaani ukaadhibiwa kwa lipi? We tayari una maisha ya tabu alafu una jeuri. Bora tajiri kuwa jeuri afanana kibinadamu, sio kisheria. Kwamba mimi nina hela alafu tajiri kidogo ina make sense. Lakini wewe huna kitu ustazi, alafu una jeuri, na jeuri yako ndo mtaji wako. Lan tadkhula aljanna, hufanani na kibri wewe. Waache wenye kufanana na kibri wawe na kibri wakaadhibiwe. Kwa hiyo kuwadharau wale ambao si wa kudharauliwa ni katika sifa za wanafiki, na anayefanya hivyo anajishabihisha na wanafiki. Wema waliotangulia katika tahadhari walizokuwa wanazichukua kwenye mlango wa dharau, walikuwa wanaogopa sana kuonyesha dharau kwa wengine, na kikubwa walichokuwa wanakiogopa ni kwamba unapomdharau mwingine huenda Allah akakutahini kwa kile ambacho amemtahini mwingine, wewe ukamdharau. Wa hadha yaqa wa huwa amrun mujarrab. Hata katika maisha ya dunia, mwenzako anapotahiniwa na kitu usimdharau. Mwanamume mzima unakosa hela, mwanamume unakosaje hela? Wallahi wa billahi wa tallahi, nilishawahi kukutana na mzee ananambia na namsikiliza biudhunayya hataini, kwa masikio haya mawili, kwamba haiwezekani. Tulikuwa kwenye msikiti wa kijijini, panapita sadaka, mnajua tena mambo ya kijijini, mwenye mia ataweka mia, asiyekuwa nacho atasikitika. Sasa tukawa tunafanya tathmini na huyu mzee anasema haiwezekani. Yeye ni haiwezekani mwanamume kukosa hata shilingi 100, haiwezekani. Mimi nikamwambia kwani 100 inatoka wapi mpaka iwe haiwezekani kuikosa? Si inatoka kwa Allah, inawezekana. Niliwahi kuja kukutana na yule mzee baada ya muda, ananiomba shilingi 100. Nafsuhu, mzee huyo huyo hajafa, mazala hayyan. Kuna bwana mmoja alikuwa anaendesha gari rough road, watu wanatembea spidi 20, Umeenda sana 30. Akapita sehemu kuna ajali, rough road yani, akasema hivi inawezekanaje sehemu kama hii kutokea ajali? Hawa madereva ni wazembe kiasi gani? Famarra, haikupita mwezi mmoja na yeye akagongwa pale pale kwa spidi ndogo kabisa. Anapita barabarani, kuna mgari huko umepakiza spidi vitu gani, umekatika breki, unashuka tirr, ukamlamba tairi za nyuma huko, nafsul makan. La tudhhiri shamatata bi akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalik, usifurahie tatizo lilomkuta mwingine, Allah huenda akamwondolea lile tatizo akakutahini wewe. Wenyewe Waswahili kuna maneno wanasema, wanasemaje? Usimcheke mkunga uzazi ungalipo. Wanasema hivyo au nahwahu takriban fi riwaya. Ma maana hadha alkalam? Bado wewe Allah anaweza akakuruzuku mtoto kesho au kesho kutwa. Usimcheke mtoto wa mwenzako kwa sababu kazaliwa ana vidole sita. Na kuna watu Allah yarhamuhum, yani mwanamke kajifungua maskini, wanaenda kumtembelea, sikia umezaa mtoto mbaya, na yeye ni mwanamke, umezaa mtoto mbaya. Hawa ndio wale ambao wanakuja kuzaa kuku. Nasallallahu salama. Wallahu azza wa jalla anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah ametuweka sawa, wewe kuwa na sura mbaya utakavyokuwa nayo, lakini madamu macho yapo, pua ipo, mdomo upo, na vyote viko hapa. So kwamba macho yako hapa, pua iko kwenye kitovu, vyote viko hapa hapa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakuna mtu mbaya jamani, watu wanatofautiana tu katika uzuri, sawa wala la? Lakini madamu wewe ni binadamu, Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa miguu yako miwili, kwa mikono yako miwili, unaweza kusujudu, unaweza kurukuu. Kwa inawezekana mtu akalisema hili kwa mwingine kwamba umezaa mtoto ana sura mbaya, yeye akazaa mtoto ana sura kichaka. Kwa hiyo usimdharau mwingine kwa mtihani aliyopewa, huenda Allah akamuondolea ule mtihani, huo mtihani ukakuangukia wewe. Ndio maana tunaambiwa Waislamu tuishi kama kiwiliwili kimoja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'ira aljasadi bisahari walhumma. Sasa ikiwa waumini wanaishi hivi, hata ukimuona mwenzako ana tatizo, haiwezi ikawa ni fursa ya kumdharau. Allah awarahamu wale ambao kawafungulia mali alafu akajua kuitumia mali, na awaongoze wale ambao kawapa neematul mal wakawa wanaitumia hii neema ndivyo sivyo. Kuna mtu ukienda kuangalia juu mpaka chini na anaweza akafunga pua hivi, sema ataka nini? Ya akhi satamut, na sisi ndio tutakao kuosha, sisi ndio tutakao kuvisha sanda, sisi ndio ambao tutakutia kaburini tukumwagie shehena yako ya mchanga. Hebu mvumilie mwenzako kwa mapungufu yale aliyotahiniwa na Allah azza wa jalla. Ndio maana yauma alqiyama yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kwa sababu walikuwa na hii tabia, wanapofuatwa na watu wa hadhi za chini wanakunja sura zao, tafikiri ameramba limau bichi, sababu anamuona ana muonekano fulani, ana mazingira fulani, ana mandhari fulani. Innama dunya li arba'ati nafarin, jamani, hii dunia kunaishi watu wa sampuli nne, laisa illa. Wa kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa mala, ni mtu ambaye Allah kampa ilmu na kampa mali, ikawa mali yake anaitumia vilivyo, anaunganisha kizazi, anamcha Mungu katika hizo neema alizopewa. Fahadha biafdalil manazil, huyu yuko daraja ya juu. Na hawa ndio matajiri ambao masahaba wale mafakiri walikuwa wanawaonea choyo.
Sio matajiri wenye roho ngumu. Ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, watu wenye fedha wameondoka na malipo makubwa. Kwa nini? Yasumun kama nasum, yusallun kama nusalli, yatasaddaquna wala natasaddaq, wayahujjuna wala nahujju, wanafunga kama tunavyofunga, wanaswali kama tunavyoswali, ila wanatoa sadaka, sisi hatuna cha kutoa sadaka. Wanahiji, sisi hatuna uwezo wa kuhiji. Huyu ndio tajiri wa kutamaniwa, wa kuhusudiwa. La hasada illa fi ithnatain, katika hao wawili, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi ala alhaq, ni yule mtu ambaye Allah akampa mali alafu akamsaliti, akamtumia huyo mtu katika kuitumia hiyo mali kwenye haki. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wantabih lihadha alkalam, law sakhirtu min kalbin la khashitu an akuna kalba, mimi naogopa hata kumuonyesha dharau mbwa, sababu naogopa nikimdharau mbwa inawezekana ikafika siku Allah na mimi akanigeuza akanifanya mbwa. Mbwa sikaumbwa kwa uchaguzi wake awe mbwa, la, kaumbwa mbwa na Allah kataka amuumbe hivyo. Na wewe umeumbwa binadamu, Allah kataka akuumbe hivyo. Hakuna aliyechagua jinsi ya kuumbwa, si wa kike si wa kiume, hakuna aliyechagua kabila, hakuna aliyechagua maisha kwamba tumejaza fomu, mimi nataka kuwa tajiri, tumejaza fomu, mimi nataka kuwa mweupe, tumejaza fomu, mimi nataka kuishi juu ya gorofa, tumejaza fomu, mimi tope tu yanitosha. Hayupo. Kila mmoja alichonacho pale alipo ni mpango wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema mimi naogopa, lau sakhibtu min kalbin la khashitu an akuna kalba, lau nitamdharau mbwa nachelea huenda na mimi nikawa mbwa. Ibrahimu an-Nakhai alayhi rahmatullahi ta'ala anasema inni la ara shay'a akrahuhu, mara nyingine naona jambo ambalo nalichukia, silipendi. Fama yamna'uni an natakallama fihi illa makhafata an ubtala bimithli, najizuia kulizungumza lile swala nisije na mimi nikatahiniwa kwa mfano wake. Inawezekana tukifungua nafasi ya watu kusema hapa katika hili, kila mtu ana mifano zaidi ya miwili mitatu, kwamba ilishatokea mimi nimemsikia mtu, nimemuona mtu kafanya dharau fulani, Allah akampa mtihani mfano wa kile ambacho amekidharau. Ndio maana al-Imam al-Qurtubi anasema katika ufasik na katika maasiya, mambo yanayomtoa mtu katika dini ni dharau. Anasema man laqaba akhahu au sakhira minhu fahuwa fasiq, yoyote ambaye atampa jina baya mwenzake au akamfanyia dharau, huyu ni fasiq. Ndio maana tukirudi katika aya ya Suratul Hujurat, wala talmizu anfusakum, wala taibu anfusakum, msitiane ila nyinyi kwa nyinyi, kwamba angalia kiguru, angalia huyu chongo, angalia huyu kadha, angalia huyu hivi, mweusi kama usiku wa manane. Tukiwa wadogodogo kulikuwa na mchezo ule watu wanaita kubezana, Yaani mtu aandaa maneno kabisa ya kumbeza mwenzake, na mengine anakuja katika namna ya kitandawili. Basi watu ndio wanafarijika na maneno ya sampuli hii. Huenda huu ulikuwa utoto, lakini mpaka kwa watu wazima haya yapo. Wala talmizu anfusakum, ndio maana Allah anasema wailul likulli humazatin lumaza. Alhammaz na lammaz ni wale ambao wanawaibisha wengine, imma bilfi'li au bilqawli au bikilaihima. Ni yule anayemtia mwenzake aibu, iwe kwa kauli yake au kwa vitendo vyake au kwa vyote viwili. Wailun likulli humaza allumaza. Wala talmizu anfusakum, dharau hii. Wala tanabazu bil alqab, wala msitupiane majina mabaya mabaya. Mtu amebandikwa jina kama halitaki, jamani, asiitwe kwa jina hilo, na kuendelea kumuita ni sehemu katika sukhriya. Ndio maana Allah anasema bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje kutumia majina ya kifasik baada ya kuwa Allah amewapa imani.
Kuna watu wanaitana majina ya ajabu ajabu, mengine pia ulimi wapata tabu kuyatamka hapa, na mwingine mpaka imekuwa ndio mashuhuri yake hiyo, hajulikani mpaka litajwe hilo jina la kituko. Inawezekana kaliridhia, lakini mwingine hajaridhia. Kwa hiyo unapombandika mtu jina na halikubali, usimuite ile jina, muite kwa jina lake analoitwa ama aliloitwa na wazazi wake. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Kudharauliana ni madhambi, ni makosa. Mtu anatakiwa atubie, na asipotubia huyu anahesabika kuwa ni dhalim, anefanya maovu, anefanya mabaya. Katika athar za dharau, qat'u rawabit alijtimaiya alqaima ala alukhuwa wattawad wattarahum, ni kukata yale mahusiano ya udugu wa Kiislamu na kule kuhurumiana na kule kupendana. Yaani panapokuwa na kundi linalidharau kundi jengine, ile alaka na mahusiano baina yao inapotea. Sababu tayari kunakuwa kuna tabaka mbili tofauti. Na Bwana Mtume hili bifi'lihi wa qawlihi alilikataa. Ndio maana katika tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuwa anaonyesha dharau hata kwa mtu duni, bali alifikia kusema alayhi salatu wassalam, lau nitaalikwa kwa mtu na alichoandaa supu ya makongoro, kwato, miguu, ndio alichoandaa. Kanialika Rasulullah, alichoandaa ni supu hii ya makongoro, la ajabtu, mimi nitakwenda. Ndivyo tulivyo hivyo. Sasa hivi ukialikwa wachekecha kwanza. Umealikwa na Muhammadaini, unasema hapa tutapiga bati msumari, yani ugali dagaa, alaysa kadhalika? Umealikwa na mtu ambaye kidogo maisha yake bulbul, unasema hii ndio shughuli. Hawa bana wakialika hawa hawatanii. Lakini huyu bwana atakwenda kutulisha mafenesi kwenye harusi. Kwani unapoalikwa hivi unahisi lengo ni chakula tu? Kama unahisi hivyo wewe umekula hasara. Kila siku si unakula kwa pesa yako kwenye familia yako. Sasa anayekualika kwa nini amekualika? Hajakualika aje kuringishia vyakula vingi vyenye kumeremeta na kunawiri, la. Lengo la kualikana ni kutengeneza mahaba na upendo baina yetu, si vile vyakula. Ndio maana anasema unaonaje nimekualika nyumbani kwangu, kuna kila aina ya chakula. Umefika nikakwambia wewe kula, mimi nina shughuli naendelea nazo. Hicho chakula kitakuwa na ladha? Labda uwe mlafi, lakini kama mstaarabu huwezi ukala kwamba bana, wewe si ndio mwenye nyumba, umetualika tule pamoja, hizi shughuli zimetoka wapi tena? Otherwise iwe ni shughuli au dharura ambayo ina mantiki, lakini otherwise hatutokuelewa. Na ndiyo maana ukamilifu wa ikram ni kushirikiana na wale ambao umewakirimu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema lau nitaitwa kwenye mualiko, kilichoandaliwa ni supu ya makongoro, la ajabtu, mimi nitakwenda kuondoa ule utabaka. Athari za dharau tumeeleza, miongoni mwa athari ni kuondoa ule umoja wa umma na kutengeneza utabaka, jambo ambalo linaudhoofisha umma wa Kiislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kila namna, kwa maneno yake na kwa vitendo vyake, alilipiga vita swala hili la kuwadharau wale ambao wanaonekana kuwa wako duni. Lakini pia katika athari za dharau, yule anayemdharau mwingine anajiingiza katika chuki za Allah azza wa jalla, kukasirikiwa na Allah azza wa jalla, kuadhibiwa na Allah azza wa jalla. Lakini pia dharau ni sababu ya mema yetu kupotezwa siku ya Kiyama. Mnamtambua mtu ambaye anaitwa al-muflis. Muflis ni yule ambaye atakuja kunyang'anywa mema yake siku ya Kiyama, na katika sababu zitakazopelekea kunyang'anywa ni pamoja na dharau. Waqadhafa hadha wa shatama hadha.
Amemtukana huyu, akamsingizia huyu. Haya yote mara nyingine yanakuja kwa sababu ya dharau. Na hakika katika dharau zilizotapakaa kwenye familia zetu ni watu kupewa hadhi kwa mujibu ya kipato. Kwanza mwenye nacho ndio mwenyekiti wa familia, hata kama mdogo hana akili nzuri, lakini madamu ana fidda, idha nataqa qalu nataqta sawaba, hongera mzee, umeongea pointi. Kumbe pointi zenyewe ni hela bana, wala sio maneno. Na ziko familia zinakwenda kwa msingi huu, mpaka kuna watu walitoa azimio likaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanamme anaendesha gari ya mkwe wake hana nafasi ya kuongea kwenye kikao cha wanaume wanaomiliki baskeli zao. Kwa hiyo watu wanapeana nafasi katika familia kwa mujibu wa kile ambacho kinamilikiwa. Inawezekana nyinyi hohehahe mmekaa, mmejadili, mmesaga, mmesugua, kaja yeye tu bosi wa familia, hii haiwezekani. Basi katengua kikao chote na yeye ndio sultani, na kweli maazimio yake ndiyo ambayo yatafanywa kazi. Sasa pale unakuta mzee na yeye tena ashamili kwa huyu, mnaona mwenzenu bwana, mwenzenu ana upeo, ana maarifa, mmekaa tu hapa kama mizigo ya viazi. Kwa hiyo wale wengine wanajiona kwamba sawa, sisi hatuna chetu kwa sababu hatuna tunacho miliki. La, hii ni sehemu ya dharau ambazo zipo ndani ya familia. Kwa nini dharau inatokea? Kwa sababu nyingi, lakini tuhitimishe kwa kutaja walau mbili tatu. Miongoni mwa sababu za dharau kuwepo ni alkibr, ni watu kuwa na jeuri, watu kuwa na kibri, watu kujitathmini kwa vile walivyo, wakawaona wengine ambao hawajafikia hapo hamna kitu. Hii ni sababu ya dharau. Kuna bwana mmoja aliingia msikiti fulani, ile istau wa'tadilu alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatif. Sasa yeye mweusi yuko na mweupe hapa, mweusi mwana sunna huyu anamsogelea mweupe waeke alka'bu bilka'bi, Huyu mweupe akarudisha mguu, akamsogeza tena, akarudisha mpaka miguu ikawa imekaa hivi. Akaona ainue juu, jamaa akamfuata huko huko. Alka'bu bilka'bi. Katika itikadi za Mashia hadahumullah, arrajulu alaswad la yadkhulu aljanna. Lakini hawa weusi sijui kama wanalijua hili. Mtu mweusi wao wanaitakidi haingii peponi. Wanasema pepo haijawa duni hivyo mpaka aingie mtu mweusi. Mweusi. Ndio maana nafikiri haya ndio madhehebu pekee ambayo wanafarikishana kwa mujibu wa rangi. Sijui kwa hapa Mwanza, lakini kule tulipo kuna msikiti wa weusi na kuna msikiti wa weupe. Kwa wale ambao wamefika kule wanajua. Hata Mwanza pia shofta kefi. Sisi wana sunna tuna tabia hiyo? Hapana. Hatuna ubaguzi wa sampuli hii. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo kama watu imefikia wanabaguana kwenye ibada, wapi watakuwa pamoja? Ndio maana sisi Allah katuunganisha kupitia ibada tunazozifanya. Leo imamu wa Masjid Abedi akienda Hong Kong Aswin anaswalisha wala bila kuuliza maelekezo kwamba hapa mwaswalije. Hamna hiyo. Madamu hii ni adhuhuri, atapita atawaswalisha adhuhuri, sababu swala ni moja dunia yote. Hakuna suratul Fatiha itakayosomwa Kichina, ni Kiarabu hiki hiki. Kwa hiyo Imamu Ziadi akienda India akiambiwa taqaddam ya imam, haizi kuuliza kwamba jamani, hapa Fatiha yenu ikoje, hebu kwanza nipeni hicho kitabu. Yataqaddam wa yusalli binnas, kuonyesha ule umoja wetu. Tunapokwenda kuhiji, alibasul muwahhad, vazi la aina moja, arrais wal mar'us wote wanafanana, mtawala na mtawaliwa wanavaa vazi la aina moja. Inawezekana tofauti ni material, huyu material yake mazuri, huyu labda kidogo ya kawaida, lakini vazi ni lile lile. Sivai vesti, huvai vesti.
Sivai bukta, huvai bukta, ngoma draw. Sasa hawa ambao dini zao zinabaguana tangu hapa duniani, hebu waulizeni kwa msingi gani? Msingi ni huu huu kwamba huyu mweusi yeye ataishia hapa hapa duniani, ndio penye pepo yake, yaumal qiyamati finnar, na sisi weupe ndio ambao tutaingia fil janna. Kwa hiyo katika sababu za sukhriya na alistizani alkibr, ni kuwa na kibri, kuwa na jeuri. Lakini pia katika sababu za sukhriya ni arraghbatu bitahtini makanati alakharin, ni ile mtu kupenda kuwadunisha wengine, siku zote aonekane yeye yuko juu. Wakizungumzwa wenye hela, sikia fulani naye ana hela, kuna watu wana hela. Wakizungumzwa wasomi, fulani naye ni msomi, yule kaparaza tu, kuna watu wamesoma, yeye mwenyewe ni mbumbumbu, mzungu wa reli. Lakini wanapotajwa wengine, yeye anataka aweke chini ili mradi aonekane yeye yuko juu. Kwa hiyo siku zote watu ambao wanapenda uluu, wanapenda ukubwa, hawapendi wengine wasifiwe, wao wakasahulika. Anapotajwa mwingine anamkandamiza, anamdidimiza. Hii tabia iko kwa kila watu ambao wanafanana, maal asafu mpaka kwa mashehe. Allah atunusuru. Yani yuko shekhe hayuko tayari kumsikia muumini anamsifia Muhammadaini. Kwanza Muhammadaini bana akitema cheche mimi zinaniingia. Sikia hamna, we jamaa umjui yule. Yule jamaa mimi ndo na faili yake. Mtu mbaya sana yule. Ili mradi tu asifiwe yeye. Yeye ni mtu waumia mpaka mwingine kusifiwa. Au anasifiwa tajiri mbele ya tajiri kwamba fulani masha Allah bana, hakuna kheri ambayo inampita. Mali zenyewe za riba zile. Ile ukiona toa toa ile ndo atafuta hiyo astaghfirullah mbele ya Allah. Maana jamaa kwa riba yule yuko vizuri, na inawezekana wala hana mahusiano na riba. Ili mradi tu kwamba atajwe yeye mji mzima, yeye ndo alwatani, hakuna khairi inayofanyika kama hajaweka kidole. Kwa hiyo arraghbatu bitahtini makanati alakharin, kuwa na pupa ile kudunisha hadhi za wengine, nafasi za wengine. Wallahi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa hawabaniani kwenye sifa. Yani inapotokea mtume kamsifia fulani, wanamfikishia. Lakini leo inawezekana mimi nimesifiwa na fulani, wewe ukajaribu kila namna zile sifa hata kunifikia zisinifikie, kwamba atazidi jeuri huyu hapa alipo atutesa. Sasa mkiendelea kumsifia ili bichwa litapanuka. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuko na Abu Bakar na Umar, akapita akamsikia Abdullah ibn Mas'ud anasoma Qur'an, mashallah sauti yake ilikuwa nzuri, akamsifia. Basi masahaba wameenda hawa wawili, Umar ibn al-Khattab akamfuata Abdullah ibn Mas'ud kuja kumpa hongera kwamba kongole bana, mtume akakusifia. Anakuja kwa Abdullah ibn Mas'ud anamkuta tayari Abu Bakar Siddiq alishatangulia kuja kuleta zile heko za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pongezi za mtume kumpongeza Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo leo inawezekana wewe ukapewa mpaka salamu ukabana. Sawa sawa, kwamba bana unaenda Arusha, msalimie Muhammadaini, unamjua eh? Kumbe mnajuana. Wewe inakuhusu, wewe lete tu hizo salamu. Sasa hapa kwenye kupewa ukawa mzito kupokea, ukishafika Arusha hata tukionana vipi kwema? Inshallah pamoja. Niambie fulani anakusalimia, ili na mimi nimuitikie wa alayka wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo kuna watu wao ile kupenda ukubwa wanataka wengine wafinikwe, wanatengeneza mazingira ya hao wengine kudharauliwa. Hii tiba yake ni nini? Tiba yake ni wewe Muislamu kuwa mutawadhi, kuwa mpole, na isiwe himma yako ni kupata sifa za wengine. Kwa kila unachokifanya fanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Watu watakusifia kheri, hawajakusifia pia never mind, sifa zako utazikuta mbele ya Allah azza wa jalla. Sababu ya mwisho tumalizie katika sababu za dharau, muda tayari unakaribia kufika tamati. Alfaraghu wa hubbu idhaki al-akharin, Ni ile mtu kuwa jobless, ana muda tu wa ziada na kupenda kuwachekesha wengine. Kwa inawezekana ile kupenda kuchekesha mpaka akaingiza maneno ambayo ni dharau kwa wengine au vitendo ambavyo ni dharau kwa wengine. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturudishe katika haki raddan jamila, atuongoze katika njia iliyonyooka, aweke mahaba na upendo baina yetu, tuishi umma mmoja, jamii moja, kitu kimoja. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.